Mnanipokea kwa shangwe, mimi moyo wangu ulikuwa unahuzunika. Bodaboda sio ajira, ni umaskini unaopitiliza. Sasa jamani, tukae na serikali vizuri, sisi bodaboda. Hiyo ni ajira ya laana, ikemeeni. Hamwezi kufanya ajira ya kukimbiza upepo shilingi 7,000 kwa siku. No man.
Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa bwana, kuna kipindi fulani hivi mwaka jana wakati Godbless Lema kwenye moja ya hotuba zake alishawahi kusema kwamba yeye anaona swala la bodaboda, uendeshaji wa bodaboda ni swala kama la laana hivi, na ilichukuliwa maoni mengi sana na watu wengi walipaniki na kuonyesha kwamba hiyo kitu ambacho amekizungumza Godbless Lema ni kitu ambacho kama sio kiungwana. Na ukiangalia kazi ya bodaboda inawalisha watu wengi na wamekuwa wakifanya kazi hiyo kwa muda mrefu, wengine wamekuwa wamejenga majumba kupitia kazi hiyo hiyo ya bodaboda. Lakini akazungumza hapo, kukawa na mjadala mzito kwa serikali, lakini pia kukawa na mjadala mzito kwa wanabodaboda. Watu wengi walikatishwa tamaa na kauli hii ya Godbless Lema. Lakini hii leo Februari 5 mwaka 2024, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia naibu spika Zungu, yeye amezungumza hivi kile ambacho amekizungumza siku ya leo kupitia bunge. Amesema swala la bodaboda ni kero kubwa sana na hasa katika utumiaji wa sheria za barabarani. Mimi ni mtetezi mkubwa sana wa bodaboda, lakini matumizi yao kwenye barabara yanakatisha tamaa. Lazima muwe na mkakati maalum wa kudhibiti ajali zinazozifanya na lazima muwe na sheria kali za kuwadhibiti na hata kuwasimamia, sababu ukienda Moi sasa hivi asilimia kubwa ni vijana. Sasa baada ya kuona huu ujumbe Godbless Lema, yeye akaja kaandika hivi: oho, mmeona na kujua leo, mlinitukana sana nyie niliposema jambo hili, namshukuru Mungu kama mmefikiwa na huruma namna hii. Baada ya kuandika hivyo, asilimia kubwa ya watu wengi wakawa wame comment kwa kile ambacho alikuwa amekiandika Godbless Lema. Amesema mmoja kati ya watu ambao wame comment hapa amesema, nishasema Lema wewe ni nabii na siku ukitambua karama uliopewa na Mwenyezi Mungu ukafungua kanisa, mimi nitakuwa wa kwanza kuwa muumini mfuasi wa kanisa lako. Lakini mwingine akasema, nakumbuka mpaka wanaandamana na kuitwa maafisa usafirishaji, nchi ina viongozi wajinga na wanatumia watu wajinga, sasa nimewalamba. Lakini mwingine akasema, hapa ni mambo mawili tofauti yanajadiliwa. Ishu yako mheshimiwa ilikuwa kama personal, wewe ulikuwa unafanya kama bodaboda, si kuajiriwa. Kwa kuwa bodaboda ni dhambi. Hapa Zungu anazungumzia matumizi mabovu ya barabara by bodaboda. Lakini mwingine anasema, Godbless Lema, mheshimiwa wewe ni nabii, fungua kanisa umsaidie Mungu kazi, unabii wako kwa Sabaya ulitimia, kwa jiwe uliotumia kwa Makonda na wapo wengi sana mkuu, fungua kanisa, fungua kanisa Lema, fungua kanisa. Hawa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wametoa ujumbe wao wakieleza kile ambacho Lema alikuwa amekieleza kipindi kile wakati anaeleza swala la bodaboda kwamba bodaboda, kazi ya bodaboda ni kama utumwa hivi. Kwa hiyo hayo ndo ambayo yalikuwa yametokea kwa siku hii ya leo. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Naona madiwani wa Chama cha Mapinduzi wanaita press conference. Sisi bodaboda wa mkoa wa Tanga tunataka Lema atoe kauli, kazi yetu hii, umaskini sio laana. Atatoa mama yako, sitoi kauli wala sifuti laana. Ndugu zangu, hii kazi tunaifanya kwa uchungu. Mimi nimekoswa kuuawa mara nyingi, nimezika marafiki zangu, mimi na ndugu zangu hapa wengi, kaka zangu wako hapa. Nilikuwa nakuja wakati wa mwenda zake, naogopa hata kuwasalimia, nitawaletea noma. Tumeishi maisha ya upweke. Nimekuwa mbunge miaka 10 na mimi ni mchaga, sikuchezea hela, niko vizuri. Mimi sikuchezea, sikupeleka heshima baa. Ningeweza kupuuza hii kazi, mnakufa. Alafu leo wanarasimisha eti mnaitwa, wanaitwaje? Maafisa usafirishaji. Nani amewaambia nyinyi maafisa usafirishaji nyinyi? Nani? Nyinyi bodaboda nyinyi?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.